Miongoni mwa story ambao ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Harmonize kwenda kusaka vipaji nyumbani kwao Mtwara. Sasa baada ya Harmonize leo hii katika ukurasa wake wa Instagram kuja kuposti bango ambalo likiwaonesha yeye na tukio lake ambalo anaenda kulifanya Mtwara la Konde Talent Search. Sasa tukio hilo linatarajiwa kufanya mnamo tarehe 27 ya mwezi Machi 2025. Sasa miongoni mwa majaji ambao watakuwepo katika tukio hilo akiwemo yeye mwenyewe Harmonize pamoja na Master J, Wema Sepetu, Lulu Diva na DJ7 pamoja na Kimambo na B-Boy. Sasa watu wengi wamekuja katika upande wa comment wakisema kwamba Harmonize anatafuta wasanii wapya ambao wataingia pale Konde Gang. Sasa comment zimekuwa nyingi sana baada ya Harmonize kuposti hilo bango ambalo likionyesha kitu ambacho wanataka kwenda kukifanya pale Mtwara. Sasa miongoni mwa comment ambazo zilikuwa miongoni mwa comment ambazo watu waliweza kuziposti baada ya Harmonize kuposti hilo bango, wakawa wanasema kwamba Harmonize anaenda kutafuta wasanii wapya ambao watajiunga na Konde Gang. Tunafahamu pale Konde Gang sasa hivi wako wasanii wawili tu, na Harmonize aliweza kutuambia mnamo mwaka 2025 anaweza kuongeza wasanii wengine, anahitaji kuongeza wasanii wengine. Sasa watu wengi wakawa wanasema sasa Konde Gang Harmonize anataka kuifanya kuwa Konde Gang ni iwe Konde Gang, yani iwe wa Makonde tu. Mpaka sasa hivi ukiangalia wasanii ambao wako pale, yupo Harmonize pamoja na Ibra, wote hao ni watu ambao wametokea Mtwara. Sasa miongoni mwa sababu ambazo comment zilizochangia kuwa hivyo ni vitu ambavyo Harmonize ameweza kuandika katika upande wake wa caption. Sasa kabla sijakusomea caption ambayo Harmonize ameiandika, usisahau kusubscribe katika mitandao yetu yote ya kijamii tunatumia kama Bongo East, ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mtandao wa kijamii. Langu jina Ramri. Sasa Harmonize ameweza kuandika ya kwamba kuelekea tukaijaze Nangwanda, ndugu zangu wa kusini mwa Tanzania, kutana na hili jukwaa linaloweza kubadilisha maisha yako. Kama kweli una kipaji, basi wakati ni wako, ndio huu. Ni programu ya siku mbili kabla ya usiku wa Idi Ni programu ya siku mbili kabla ya usiku wa Idi Mosi, mkoa wa Lindi. Tunakutana Ruangwa tarehe 27 mwezi wa 3, Mtwara mjini tarehe 28. Taratibu za kujiandikisha zitaanza tarehe 25. Niamini na nina imani kupitia jukwaa hili tunaweza kukutana na wakina Konde Boy wengine. Sasa hapo sasa ndo comment zikawa nyingi sana baada ya kumalizia na kusema kwamba ana imani na jukwaa hili anaweza kupata akina Konde Boy wengine. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza hao washindi nini ambacho watakuwa wanapewa baada ya kushinda katika hilo shindano ambalo Harmonize yeye mwenyewe ameamua kulianzisha baada ya tukio lake ambalo anaenda kulifanya siku ya Idi Mosi pale Mtwara, ambao inafahamika kama Tukaijaze Nangwanda. Tukio hili lilibidi lifanyike since mwaka huu mwanzoni kabisa, yani ule mwaka mpya kabisa. Harmonize aliweza kututangazia kwamba ana event yake ambayo anaenda kuifanya kwa sababu 2024 imeisha bila Harmonize kufanya show yake mwenyewe binafsi. Sasa akasema kwamba mwishoni wa mwaka 2024 na mwanzoni wa mwaka 2025, yani mwaka mpya, aliahidi kwamba ataenda kufanya show pale Nangwanda. Lakini kuna mambo ambayo yalitokea yakamfanya Harmonize ashindwe kufanya show, na akaamua sasa hivi kututangazia kwamba inapofika Idi Mosi anaenda kufanya tukio lake ambalo linafahamika kama Tukaijaze Nangwanda. Ni show yake binafsi mwenyewe Harmonize anahitaji kwenda kuifanya. Lakini sasa kabla ya show ameweza kututangazia kwamba siku ya tarehe 27 na tarehe 28 Harmonize ana tukio lake kubwa sana la kusaka vipaji ambalo linafahamika kama Konde Talent Search. Sasa watu wengi sasa wameweza kusema kwamba pale Konde Gang kuna wasanii ambao wanaongezeka. Sasa miongoni mwa comment ambao nilisoma na ikanifurahisha binafsi yangu ni kwamba watu wakawa Sema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kukopi vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona katika fainali ya BSS tuliweza kumuona Diamond Platnumz akiwa kama mgeni rasmi, na stories zilikuwa nyingi sana. Miongoni mwa story ambazo zilikuwa zina trend pale ni wale washindi top 3 ya washindi wa BSS, Diamond Platnumz kutangaza kuwa anaenda kuwa sign pale Wasafi, wale wasanii washindi wawili kuanzia namba 1 na namba 2 anaenda kuwa sign pale Wasafi. Sasa watu wengi sasa wakawa stories zikawa nyingi katika mitandao ya kijamii, na baada ya Harmonize kutangaza hili swala ambalo anaenda kulifanya pale Nangwanda, watu wakaanza sasa kusema kwamba Harmonize anataka kutembelea upepo ambao ameufanya Diamond Platnumz na yeye kutangaza show yake hiyo ya kusaka vipaji pale Mtwara, na wakasema kwamba Harmonize anataka kuongeza wasanii wengine pale Konde Gang, kwa sababu wasanii ambao waliokuwepo pale Konde Gang ni kama namna fulani hivi, yani hawatoshi wasanii wawili kweli, alafu ndo useme kwamba una gang. Unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo unafikiria kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya ni kitu gani, ni kitu sahihi ama kuna namna kama Harmonize anatafuta kiki hivi kwa trend katika mitandao ya kijamii. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, ila kama bado hujasubscribe utapitwa na vingi sana. Fanya usubscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Sasa story ambayo ina trend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hili swala la Harmonize kuanzisha talent yake search ambayo itaanza tarehe 28. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza, okay, Harmonize umeamua kuanzisha hii swala, sasa kitu gani ambacho kitafuata? Itakuwa ni swala la muendelezo kama ambavyo tunaona BSS na ile Unitalent, itakuwa ni ya muendelezo ama tu ni kwa ajili ya show yako tu? Miongoni mwa comment zilikuwa nyingi sana ambazo zikimjaji Harmonize, ila sasa Harmonize mwenyewe hana majibu mpaka ambapo atatuletea mwenyewe, atamua kutujibu baada ya tukio kutokea kwamba mshindi atapata nini na nini ambacho kitaendelea baada ya mshindi ama washindi kupatikana katika hiyo talent yake ambayo mwenyewe ameianzisha ambayo inafanyika siku mbili. Sasa kwa nini sasa ameamua kuchagua tu Mtwara? Ama ndo anaipenda, yani anapendelea kwao ama nini? Yani why kaamua kuchagua Mtwara? Kwa sababu miongoni mwa comment kuna watu wakawa wanaomba hili swala liwe endelevu na liendelee hata katika mikoa mingine, lakini Harmonize mwenyewe ameweza kuchagua tu Mtwara, na Wambea wameweza kuunganisha doti wakasema kwamba Harmonize anataka kuongeza wasanii wengine pale Konde Gang, na sababu na sasa hivi ameona kwamba kuchukua wasanii kutoka sehemu fulani kuwaleta tu inakuwa yani kuna namna fulani hivi haiko sawa, sababu nafahamu Harmonize mwenyewe na yeye alishawahi kupitia BSS na mpaka sasa hivi yuko pale, alishawahi kupitia BSS way back akawa ameenda zake Wasafi. Sasa hivi tunamuona Harmonize kama Harmonize, yeye mwenyewe yuko na lebo yake inafahamika kama Konde Gang. Sasa ameamua na yeye kuanzisha sehemu yake ya kutafuta vipaji na kuvichukua kuwaleta Konde Gang. Hizo ni baadhi ya comment na doti ambazo tumeziunganisha. Sasa Harmonize ameamua kuifanya yani Konde Gang iwe ya Wamakonde tu. Kwa namna hiyo, yani kwamba akiweza kuwachukua wasanii ambao wanaohitaji na kuwasaini katika lebo yake pale Konde Gang, kama akifanya hivyo kweli, basi Konde Gang itakuwa inabeba wa Makonde only. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia, langu jina Lameri. Unaweza ukanifollow katika mtandao wangu wa Instagram @lameri_45. Thank you, tukutane katika another story.